Unajua mimi naogopa sana, sina amani.
Sasa unaogopa nini eh? Sikia mpenzi wangu Chenjeu, nikwambie. Cha kwanza kabisa lile jinga langu lile kubwa jinga lile. Kwanza kurudi huwa anachelewa. Na likienda kulewa huko, kurudi ni kesho. Yaani akibahatisha sana akirudi hapa kama mzima, hajitambui kwa lolote wala kwa chochote. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, tufanye mambo yetu, sawa?
Ndo maana kumbe ndoa nyingi sana zinavunjika, unakuta mtu amlizishi mkewe, yeye anaenda zake kulewa. Sawa.
Hasa kama mume wangu, yaani hajui chochote ninapokuambia.
Inakuwaje?
Nani?
Mimi sijajua kama leo anarudi.
Koro kora.
Oa, nitafanya jifiche. Fanya jifiche.
Karibuni.
Wewe ni zamu za wapi? Yaani mimi natoka kwenye kuenjoy bata afu nakuta mlango umefungwa. Nakuambia shemeji yako.
Hi shemeji. Hi.
Unaona leo mama mtu mmekataa upweke. Umemeta chombo. Umeona nilikwambia mimi na machale twende nyumbani. Haya yule bi mkubwa pale bama kukimbia.
Yule angeniua.
Wewe umepata kienyeji hapo. Ishe mambo.
Poa mambo.
Mashallah.
Unaona unakula nini hiyo?
Nakula kisinia kutoka Kisinia Restaurant. Wanapatikana pale Mlimani City.
Mbona kana ndevu mwana?
Wanawake wenye ndevu waga na bahati mume wangu.
Ah, nasikiaga yani kama una migodi au ukipata ndevu ya umoja tu unakuomesha. Sasa kwa kumpata huyu sasa unakuwa unamwagizia kisinia, wale kisinia si wanafanya delivery.
Si pale Mlimani umesema.
Mkabala yake hapo anapatikana. Unaona kile? Sasa shemu mamtu tungewapisha, sio kuna usiku wa manane hatuwezi, umemkalisha hadi sasa hivi mgeni hajalala.
Leo
Wanamuita wamugisha.
Au unaweza ukaniita Taita wa Kiaya.
Ishafu kwa wanangu wamele tuko.
Haina shida.
Kwa sasa huo mwanangu shemu usijali, wana hela watu wenye ndevu weusi. Oa, msibakani. Kamugisha vipi mbona unamfosi mchumbi?
Kumbe senge lina makende.
Ha?
Kumbe senge lina makende.
Inter in the house. Oi, my brother.
Oh, yeah.
How are you?
Uti wako
Baba, wote wangu mimi na uwezo gani?
Wewe si mgonjwa wewe.
Sikia, njoo.
A few moments later.
Baby.
Shemeji, njoo mara moja.
Unaenda wapi tena?
Ah, namuonyesha mazingira. Nakuja, uniamini hapo?
Nakuamini baby. Nenda baby. Mbona shida? Mimi nakusubiri basi baby, usichelewe. Haya.
Naona hisia ndo zishapanda eh? Koko lako kwa mwanangu demu kapandisha mashetani kule. Kwa mwanangu Swahili huu.
Demu gani huyo?
Acha kauli shika.
Baby, demu gani?
Hamna, kuna mambo yake tu. Shemeji yako yuko ananisaidia kuosha vyombo.
Nimeshaelekezwa jinsi ya kutoa hayo mashetani, nimeelekezwa kabisa na natakiwa nikushike masikio, lete sikio.
Kichwa takikushuka masikio kikandaka kuku mweupe ambaye na damu ya moto.
Wa mwanangu demu mwanangu kasema mwanangu anataka kuku mweupe mwanangu sio anataka damu mwanangu.
Asa mwanangu unafeli wapi? Toboa kidole mkamlie anywe damu.
Kidole.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Si utulie.
Rafiki yangu yuko wapi?
Rafiki yako ananisaidia kuosha vyombo.
Mimi kuku nimefeli, nimeshindwa kupata kuku, sina hela mama yangu. Eh?
Hauna hela.
Eh.
Sogea.
Eh?
Sogea. Nataka ninuse kijasho.
Unataka kunisa nini?
Sogea hapa.
We, mama hii too much.
Sogea.
Oa! Hii too much baba. Oa. Hii too much. Too much mwanangu. Hapana, ule demu ujao mwanangu, ujao.
Sikia anko, jipigie.
Nani kwani huyo?
Mimi sina wivu exchange.
Eh?
Ni haya mashetani ya Kimakonde, ngoja niwape uno lenu. Sikia sasa shemeji, wewe tuliza basi mashetani haya, tulieni basi. Mnataka nini?
Wewe ndio una kelele na korodani zako za chini.
Mnataka nini? Ah, wewe.
Nipe.
Wewe. Anko.
Mimi siwezi shemeji wangu.
Nimeshafanywa uwezi, sio?
Anko kajipigie tu kule.
Eh?
Kule pamenishinda, kajipigie kule.
Eh? Uko noma eh?
Kaka ule sijui unamjua huyu. Mfunike funike hata kashuka. Udemu mwanangu, huwezi amini mwanangu. Natoka hivi mishemishe ndo nataka niingie geto hivi. Nashangaa nakuta mwanangu kalala. Nikajiuliza udemu katoka wapi? Umeona? Nikasema mtu wa mademu mademu, wewe si ndugu yangu, tumepanga wote na kujua. Nikasema ngoja nimuokote, nimsafishe safishe nini, nimbadilishe nguo nije nimlete huku.
Oa mwanangu, hebu kwa serious. Unamwona huyu? Huyu ndugu yangu, huyu ni mwanamke wangu mimi. Huyu mwanamke tangia saa 1 kaniaga anaenda chooni, kapotelea huko huko. Afu sasa hivi unaniletea hapo unasema tu umemwokota, umemwokota wapi?
Blaza, kwani kuna ubaya mtu kutoa msaada, kutoa huduma ya kwanza kuna ubaya? Mi nimepita namkuta kadondoka, kuna kimvua mvua, kuna matope, umeona? Nikasema huyu ni kiumbe, ni binadamu, siwezi kumbwaga pale, nimtelekeze. Umeona? Nikawa nimemchukua, nimempa huduma ya kwanza, nikaanza kutafuta chumba kwa chumba, nimeanzia chumba kile, mpangaji mwenzetu, nikaja anayefuata, nikaja wewe. Haya, ubaya wangu uko wapi?
Oa. Blaza, huyu hujamuokota wewe, kuna kitu umemfanya, umeichapa huyu, si ndio? Wewe umeichapa.
Sijaichapa mwanangu. Ninuse.
Hii nguo kwanza kuwa nayo hii, sasa mbona na nguo hii wakati alikuwa na
Nisikilize blaza, hii nguo naiongelea, alikuwa na nguo na mtandio mweusi, alafu alikuwa hana kitu ndani. Mimi nimefanya wema, nikaenda nikamsafisha vizuri, yale matope yakatoka, nikampa mpaka pensi yangu hii unaoiona.
ina maana ulimbadilisha nguo kamvua nguo zote, si ndio?
Sasa ubaya uko wapi blaza? Si huduma ya kwanza.
Na ameichapa mwanamke wangu. Oa. Wewe usi umemokota? Umemokota, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Unamwona huyu mwanamke, huyu mwanangu, namnunulia mimi chakula huyu. Nimelipia mimi gharama huyu za kuja hapa. Sasa nakuomba kaka, nirudishie hizo gharama ambazo umezitumia za kwangu. Wewe nakwambia nirudishie langu.
Blaza, yani nifanye wema na bado nikulipe? We kama una tamaa unataka kutajirikia kwangu sema, ila sio mimi nafanya wema afu una nani unaanza kunisema sema tena. Mimi nimekuletea demu wako, we huyu hapo ashakuwa msafi, mpepepepe amke uichape. Sasa kuna ubaya gani?
Wema wapi wewe umeichapa wewe una wema au mtoto umemchapa kwanza bwana, wewe umeichapa.
Ninuse sasa.
Wewe si umemokota? Ndugu yangu, naomba na mimi nikuokote kama ulivyo.
Kwa mshambani.
Wewe si unaokota vitu. Habari hapo.
Poa.
Sasa dadangu, wewe huoni kabisa huu ni usiku mamangu, afu unatembea peke yako mamangu. Au hauogopi?
Ah, kaka siogopi.
Hauogopi?
Ndio.
Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Wakitokea sasa vibaka kwa kusema wakupige, wakuumize, wakukabe kabisa, wakunyonge. Unajua sasa hivi dunia ni kabisa yani imebadilika mamangu. Afu unatembea usiku uogopi wewe?
Ah, kaka mimi huwa tu nikwambie ukweli. Mimi na boyfriend wangu naishi naye. Lakini boyfriend wangu hana muda na mimi. Yeye yuko busy tu na mpira. Hapa ninavyokuambia hivi kaenda uwanjani na sijui anarudi saa ngapi.
Ina maana unaogopa kukaa ndani, wewe ni muoga, si ndio?
Ndio.
Hebu rotate. Ah!
Mna matani. Kwa hiyo vipi nikupe kampani?
Ndio.
Ah, sasa hapa mjue mimi nawaza kama tukisema twende kule mitaa nyumbani kule, twende kule tukatembee kule. Sema mimi kule naishi na wanangu, mimi nipo kwenye geti tu la washikaji maskani. Sasa ningesema nikupeleke mtoto mzuri mama mtu, jamaa watanizingua. Amna sehemu nyingine mamangu, twende tukapoe nini Kinyamwezi.
Tutaenda kwangu kwa sababu bwanangu yeye anachelewa kurudi sana. Si kwamba atarudi kwangu. Anachelewa sana.
We arudi.
Ndio.
Haki ya Mungu namwomba Mwenyezi Mungu asirudi. Tukeshe. Zunguka tena. Hebu twende, nakupa kampani mamangu. Hata siku 4 mimi nakaa. Oh, ujue nimeipiga hadi mwenyewe nashangaa hizi nguvu mimi nimezitolea wapi? Kwa sababu unajua mimi ni kimoja tu inakuwaga na
Mama.
nani? Nani? Eh? Oya. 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 Sema hivi.
We jau, ujue we jawe. Mi nimekupisha ili mradi ubaki utafuta hata mbaba umlete umpe HIV. We bado nakukuta uko sawa, hujachakaa hujachafuka. Mi nimeenda kuhangaika huko kwenye mabonde mabonde huko, nasikilizia watoto wa watu wapite ni wapi, lakini wewe mpaka sasa mno yoyote uliompa. Mi mpaka sasa na watu 16. Sikia, acha kuwa mjinga, haiwezekani tukaenda na magonjwa peke yetu. Sikia, tunakuelekea huko hatujui tutapokelewa vipi, tutaenda motoni au tutaenda wapi? Kama tutaenda motoni, inabidi tuwe na kikosi, sio? Unanielewa?
Mbona mimi nishaanza kwenye listi yangu ninaye mtu mmoja.
Nani huyo mmoja
Kupa babake. Oya, kwa hiyo nishaupata. Amko nimeupata.
kwa mbali?
Sema huyu kaka, huyu ni binadamu. Huyu angekuwa ni jini, huyu kakangu angekuwa na kwato za ng'ombe au za mbuzi, lakini si unaona kabisa miguu ya kibinadamu.
Kwato zinakuwaga zinafichwa. Mtu unakuta kaficha jini limeficha kwato afu ulioni.
Oa, lakini huyu tumsaidie. Tumsaidie.
Tumsaidie. Mara kishungi.
Si unaona kabisa mtoto kanawili. Jini gani kwanza anakuwa na shepu?
I don't. I wonder.
Sister, sister. Kumbe mtu. Vipi, mbona umelala hapa? Unakunywa pombe kupindukia? Wanasema kupindukia.
Kupitiliza sio kupindukia.
Unakunywa pombe kupindukia?
Umesikia? Sema wanakuwaga na stress za mapenzi hao, unakuta mtu kaachwa, oa, kama umeachwa mimi nipo.
Usijiseme sisi wote.
Sisi tupo.
Sister, sikia sasa, unalalaje hapa mtoto wa kike peke yako ukibakwa? Huyu mtungo.
Mchunga.
Sikia sasa, amka basi tukakuhifadhi tukupeleke sehemu nzuri.
Amka.
Inuka. Kana vinyama kanona.
Wewe kajaliwa wewe.
Ndio na mimi nifaidie. Vipi, usinywe pombe kupindukia, kupita kiasi. Kaka, sikia, tumuulize kwanza kama ana mtoto tumtupe.
Eti una mtoto?
Analika.
Ende.
Tumweke hivi vizuri mkono.
Oh, njoo sasa nikwambie kitu.
Si nipo huku na mzigo.
Njoo kwanza bwana. Nikwambie kitu. Sasa umesikia ndugu yangu, tusimshikishike. Yaani huyu akija kustuka sisi tumekosa. Kwa hiyo sasa sisi pia tujifanye tumelala kwa utalala hapa, mimi nitalala kule usiku. Unaanza yeye napata mimi.
Sasa tulia sasa, we hujui huyu inabidi alale hapa mwanzo, sawa? Alafu mimi nilale kati, we ulale mwisho kule.
Nani kasema? Mimi nalala kule mwisho, nalala kati, nalala hapa.
Atapata joto hata usinzie.
Ndo la.
Twende.
Mama yangu.
Punde si punde ikatokea kutokea tu.
A few moments later.
Oh, mamtu. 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 Geuka huku anze na mimi, huyo sijui kashalala. Mamtu. Nigeukie huku tuonane macho kwa macho.
Oa,
Anko vipi mwanangu?
oa, hii oa. Oa, hii imekuaje mzee?
Oa mwanangu, mimi nilikwambia ule dem mjini tusimsaidie, wewe umeng'ang'ana. Umeona sana hapo una bahati sasa. Una bahati taa zinawaka. Haya tungezima taa, ningeshika mgongo hivi.
Ah. Oa, hujagusa chochote.
Hamna.
Oa mwanangu.
Ninuse, ninuse.
Hujafanya chochote.
Anko ninuse.
Tena nini ba mtu jamani, nishakwambia.
Ah, wewe mwanangu umeniambia vipi? Wewe umeniambia kabisa mwanangu kama ukija hapa tutaenjoy, tutakaa paka tomorrow paka kiama. Wewe sasa hivi unataka kuniambia sijui mkubwa akakupigia simu unataka kuondoka, mimi nitaenjoy vipi?
Sasa vitu vyote vile nilivyokupa kujichotoa kote kule bado hujalizika. Wewe vipi? Nishakwambia mimi narudi hapa ba mtu, tulia, shida nini?
Wewe mwanangu imesoma shilingi ngapi?
4,500. Sema wewe unazingua babu. Hii bodaboda kazi kama kazi zingine. Mimi nakaa hapa muda wote nasubiria nyinyi, muda wote nakusubiria wewe, sijao babu huyo.
Wewe sasa mbona unaniongelea hivyo mwanangu? Mimi sina kupa hela yako wewe vipi babu? Ah, usiniletee hizo bwana, shika bwana.
Ba mtu nao una hasira, nimekuchanganyia mavitu kibao, yani nimekupa hadi vya uvunguni bado uliziki jamani.
Tumekubaliana kabisa ukija hapa mwanangu tunakaa wiki au siku tatu, siku nne, siku tano. Eti sasa hivi tu mwanangu unaondoka, unaondoka.
Wewe tulia, tulia baba.
Mimi na sasa.
Tulia bwana, mimi nikirudi haki ya Mungu na kwa yani utaenjoy mpaka mwenyewe utasema.
Msalimie mama basi.
Haya baba.
Haya.
Pole.
We.
Anko.
Oya, oya anko.
Ah, mwanangu leo sina kipengele, yule shemeji yako ananipigaga chenga leo kajaa.
Ah, we mwanangu, we muongo mwanangu, mimi nishaonaga mawasiliano yenu mwanangu. Yule demu wewe anakuendesha yule demu, wewe huwezi kumpata yule demu mwanangu, mgumu.
Anko ingia hasabu, sema ukiingia hasabu utaamini, utaona kama nimetumia AI. Sikia, tokea uje umuone, tokea uje umuone ipo geto.
Eh.
Yule mwanangu mtoto ni mwepesi mwanangu, chips yai tu mwanangu kuradeki. Yaani hapa umesikia nikimtupa takupa namba umuingie kijanja.
Huwa mwanangu, mimi kuniachia tamu namba zake mwanangu, mimi naishi naye, mimi sina muda wa kuuliza mwanangu, mimi napenda sana kula viporo.
Ah, we mwanangu sina kujua fisi unakula mifupa akila mwenzio huoni kinyea chapu basi mwanangu.
My lord, I wonder.
Chafu.
Oh, noma. Umesikia mwanangu? Kama vipi kata ndevu uje uichape.
Patra! Patra!
Mama yangu.
Vipi unamjua?
Kaka, huyu demu wangu mimi kaka huyu. Kaka huyu demu katoka nyumbani. Kaka ananiaga ameenda kwa mamake sio na matatizo. Kumbe Patra umekuja hapa, si ndio? Hapa ndo kwa mama. Alafu blaza, kitu ambacho mimi kinaniuma. Oh, unasema udemu mwanangu umempiga mwanangu kwa chips yai, si ndio?
Kaka nimepiga kwa chips yai. Tena kaka huwezi amini, mimi nimemuita kaja na nauli yake nikamnunulia chips yai, nimeichapa mpaka amechanganyikiwa.
Nauli yake tena.
Eh.
Oya, ni udemu mwanangu blaza, wewe amini mwanangu, mimi mpaka nampata udemu. Mimi nimetumia pesa 400,000.
Eh.
Oya, huu kipenzi changu cha roho yangu, maisha yangu, kumbe unapigwa mwanangu kwa chips yai. Kaka, naagiza chips yai mamangu. Na kukula.